Mambo vipi watu wangu, siku ya Ijumaa tarehe 26, Mwenyezi Mungu mkubwa ameweza kutufungulia milango, ametujalia tunaizungumzia Ijumaa ya tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2024. Kama kawaida, jina langu ni Henry Gongere Stegi na safiri nao siku zote nakuambia nikinongera nitakuwa na furahia zaidi. Kikubwa ninaomba niandamane nawe hadi tamati. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaangazia tetesi za uhamisho wachezaji barani Ulaya siku hii ya Ijumaa. Kufikia sasa timu yako imesajili nani? Inapanga kusajili nani? Nani anatarajiwa kujiunga na klabu chako hivi karibuni? Kipo imara ili kiweze kukimbizana na ligi mbalimbali. Tunaizungumzia ligi ya La Liga kule Hispania, Serie A kutoka kule Italia, Bundesliga Ujerumani, ligi kuu Uingereza EPL, timu mbalimbali kama United, Arsenal, timu ya Chelsea, timu ya Man City, Liverpool, Tottenham Hotspur, West Ham na kadhalika. Vikosi zao vinazungumza vipi? Hilo ndo kubwa. Kikubwa naendelea kuandamana nasi. Kumbuka hii ni Henrikh TV na huu ni ulimwengu wa kispoti. Kwa bahati nzuri leo sipo peke yangu ndani ya Henrikh TV, mpenzi mtazamaji, nina rafiki wangu wa kiti cha kwanza. Tutakuwa tunapiga masuala haya yote ya kispoti, na kikubwa ninataka kuambie jina na kisha waambie yeye ni shabiki wa timu gani.
Basi asante sana ndugu yangu Henrik kwa kunialika hapa studioni ya Henrikh TV. Mimi kwa majina naitwa Francis Mwana Galilaya, kule ambako Roho Mtakatifu alikoshuka. Na pia mimi ni shabiki wa timu ya Chelsea. Sitakufa moyo kwa sababu tuko katika ile namba, niko natumaini kwamba tutapanda ngazi. Hata kama ndofu si ndofu alianguka, lazima sisi tupande.
Wanasema ndofu walianguka, anazungumzia timu ya Arsenal, nina imani yake Mikel Arteta. Lakini kwanza tukizungumzia timu ya Chelsea, kumbuka wamecheza mechi katikati ya wiki, ilikuwa siku ya Jumanne, alafu mwana Liverpool naye akacheza dhidi ya mwana Spurs, Fulham katikati ya wiki siku ya Jumatano kwenye kombe la Carabao, na fainali sasa wamekutana wawili wa babe, mmoja kutoka London, mwingine kutoka kule Merseyside. Hii ni Liverpool dhidi ya mwana Chelsea kwenye kombe la Carabao ama EFL ukipenda. Sasa hapa nataka uniambie ubashiri wako wewe kama mwana Chelsea, tarehe 25 mwezi Februari mtakuwa mnaipika mwana Liverpool ama itawafanyia jinsi ambavyo walipowafanyia mwaka 2021 kwenye Wembley ndani ya kombe hili hili la Carabao. Ubashiri wako ni upi na unaona Chelsea mtapepa ama kutakuwa namna gani?
Kama kawaida, unapokuwa kwako nyumbani, lazima utarajie ya kwamba kila kitu itakuja kwako, ama ukiwa katika mashindano fulani, ni uko na imani ya kwamba hiyo kitu itakuja kwako. Basi mimi naamini ya kwamba hiyo kombe la Carabao kwetu nyumbani.
Mwana Chelsea kwenu mmesema kwamba kijana Cole Jermaine Palmer ambaye mlimsajili kutoka klabu cha Manchester City msimu huu amewaka, ametinga, ametitisha, ametisha maasili mbalimbali ikiwemo Man United, Arsenal, Man City yenyewe yenyewe. Sasa mnamzungumzia vipi kijana huyo Cole Jermaine Palmer?
Palmer kwa sasa ako kiwango kingine, hatuwezi mzungumzia kwa sasa, ni kwa sababu ako kiwango cha juu. Huko sasa unaweza mweka na akina Vinicius Junior, ako juu sana kwa sababu mambo anayofanya kale katika ushambulizi, akiingia katika huko pembezoni kulia, mambo iko sawa kabisa. Mpira kwa box, mabao ndani, tunaendelea kuwaka sisi.
Kati ya Palmer na Garnacho wa klabu cha Man United unaenda na nani? Kama wewe ni mkufunzi ambao unataka kutengeneza kikosi chako utamchukua nani, Garnacho ama Cole Palmer?
Niseme ya kwamba wachezaji wote wako sawa kwa sababu inafuata na mfumo wa mkufunzi. Niseme ya kwamba Garnacho ako sawa na pia vile vile wachezaji anaocheza na wao ako sawa, kwa sababu timu ya Manchester United tunaifahamu ya kwamba kila mchezaji mwenye ako katika safu ya ushambulizi ni anataka kufunga. Alafu tukirejea katika klabu ya Chelsea ni kwamba Palmer na yeye ako sawa kulingana na mfumo wa Mauricio Pochettino, ni shika mpira, peana, upewe, ufunge. Kwa hivyo Garnacho pengine ni mzuri, lakini anafanya kazi mingi kujitafutia mpira na kwenda kufunga akiwa peke yake. Na pia vile vile Palmer ni ako sawa kwa sababu yeye anashika mpira na anapeana, anapewa, anapata ile nafasi ya kupumua. Ana kazi mingi, ni apewe mpira afunge. Na Garnacho ni atafute mpira kule nyuma, ailete peke yake huku mbele, anataka kufunga peke yake.
Anaitwa Francis Mwana Galilaya. Alafu leo Chelsea mko na mechi na mwana Spurs dhidi ya mwana Man City ipo. Kisha mechi ya Chelsea Aston Villa kwanza. Ubashiri ni upi kabla tutangazie tetesi?
Mimi venye nasema kwamba Aston Villa ni wazuri sana. Wako pale hivi na washambulizi wazuri, kuna Bale pale, kuna Watkins, wako wazuri, lakini nasema ya kwamba Chelsea pia katika mechi nane ambazo imecheza kwao nyumbani haijashindwa, imepiga sare moja, zingine zote imeshinda. Na nasema ya kwamba sasa, na pia vijana wa Aston Villa kwao nyumbani wako na rekodi nzuri.
Ugenini hawana. Kwa hivyo watakapokuja pale kwetu, rekodi yetu itasimama na wao yao ya ugenini ya kupigwa pia itasimama. Pia hivyo Chelsea tutashinda.
Mwana Man City akicheza na mwana Spurs.
Manchester City wakicheza na Spurs kama kawaida, venye hata wewe mwenyewe unaelewa kwamba Spurs wanamlemea City. Na pia vile vile kumbuka City sahizi kidogo wanasuasua, lakini nasema kwamba vijana wa Spurs pira Son Heung-min wako sawa kabisa na watampiga mwana Manchester City vibaya, lakini kama wewe unataka kuwekezea ama kuweka bet hiyo mechi, weka over 25.
Asante sana mpenzi mtazamaji, anakuambia ni Francis. Kama unatafuta michuzi, kama unatafuta hela, kama unatafuta pesa, fa 2.5 kwenye mechi ya Man City itakuwa inagonga ndipo. Ni upashiri wake Francis ndani ya Henrikh TV. Na tukianza na tetesi za uhamisho wachezaji barani Ulaya, mpenzi mtazamaji wa Henrikh TV, nimekuambia tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2024. Tunaanza na kambi ya timu ya Chelsea yake Mauricio Pochettino, Mwargentina huyu mwenye umri wa miaka 50. Kuna semaje ndani ya uwanja wa Stamford Bridge? Klabu cha Chelsea sasa wanafikiri uwezekano wa kumnunua Jhon Duran kutoka klabu cha Aston Villa chake Unai Emery, lakini bado hawajafanya uamuzi kufikia sasa. Mazungumzo ya ndani kwa ndani yanaendelea kati ya klabu cha Chelsea na mchezaji huyo Jhon Duran ambaye kwamba anatarajiwa kujiunga na klabu cha Chelsea, ambapo Chelsea sasa iwapo watamnunua kijana huyo Jhon Duran, mshambuliaji huyu kutoka Aston Villa, itamlazimu tu mchezaji Armando Broja mwenye usuri wa Slovenia kukigura klabu cha Chelsea, maana kufikia sasa Chelsea wanamuwinda kijana huyu Jhon Duran. Kumbuka Chelsea pia walikuwa wanahusishwa sana na kijana yule Artem Dovbyk kutoka klabu cha Girona, lakini Girona kufikia sasa jinsi ambavyo mambo yalivyo, sione kama watamwajiria kijana yule Artem Dovbyk kujiunga na klabu cha Chelsea. Mwana Chelsea unazungumzia vipi? Kabla tuchangazia taarifa nzuri tu ama njema kwa klabu cha Chelsea, Man United, Arsenal pia wanamuinda kijana huyo, namzungumzia Karim Mustafa Benzema. Lakini kwa sasa Jhon Duran kutoka Aston Villa unazungumzia vipi? Chelsea wamnunue ama wasalie na akina Nicolas Jackson?
Nasema ya kwamba kumnunua hiyo mchezaji kutoka Aston Villa si jambo mbaya, na kwa sababu wanasema ya kwamba no room for criticism. Nataka kusema ya kwamba Chelsea kwa sasa katika safu ya ushambulizi kidogo iko chini, kwa sababu kule mbele katikati kwa wafungaji mabao tuseme mastriker, hamna striker pale Chelsea mwenye unategemea, kwa sababu ukiangalia Nicolas Jackson kidogo anasosoa pale, Armando Broja hayuko kabisa, yani niseme kwa hivyo tuko na wingers wazuri huko katikati hakuna. Tunafaa kukaa na striker mwenye clinical huko mbele, mwenye anaweza pata mpira pige chenga mbili tatu hivi afunge. Kwa hivyo naona kwamba kidogo Karim Benzema ako sawa, lakini hata kama hawajamzungumzia kwa sababu walikuwa wametaka Ousmane Dembele kidogo, Napoli ikakataa, wakamtaka Ivan Toney na yeye akasema lazima ipigie Brentford hadi mwezi wa sita. Kwa hivyo Chelsea watafute mkuu striker mwenye ako na touch clinical kwa kufunga mabao.
Tunazungumzia Osimhen, Victor Osimhen sio Dembele mwenzangu, ndio kutoka kule Napoli, na ameweza kukataa kwamba huenda akasalia kwenye klabu cha Napoli, lakini klabu cha Chelsea sasa wanataka kumwinda kinda huyo Jhon Duran. Tuone jinsi ambavyo atakuwa. Nilikuwa nakwambia nazungumzia habari yake Karim Mustafa Benzema kutoka kule Saudi Arabia, anasakatia klabu cha Al Ittihad. Sasa klabu hicho cha Al Ittihad kimesema kwamba mchezaji amerejea mazoezini nam, lakini ile habari ambayo ni ngumu zaidi kwa vilabu hapa ughaibuni, Man United, Chelsea, Man City, Newcastle, kina Arsenal ambao wanamuwinda kijana huyu. Sasa ni kwamba Benzema huenda asitoke Al Ittihad kwa sababu mshahara wake analipa kule Al Ittihad ni mkubwa sana, na iwapo anataka kutoka ligi ya Saudi Arabia basi mshahara wake itabidi umekatwa ili kujiunga na vilabu vya ughaibuni, jinsi ambavyo kijana Anderson, Robert ni Anderson nam amejiunga na klabu cha Ajax. Sasa Benzema naye anataka kuondoka, lakini amerejea mazoezini hapa na pale. Mazoezini yake ya kibinafsi. Tungoje tuone kana kwamba kabla ya uhamisho wa wachezaji utakamilika atatoka Saudi Arabia ama kutakuwa namna gani. Tuzungumzie taarifa nyingine njema kwa klabu cha West Ham United chake David Moyes, vijana wa Hammers ama ukipenda Nyundo kutoka uwanja ule wa London, ni kwamba sasa wameweza kupata sajili ya mchezaji Kalvin Phillips ambaye anaisakatia timu ya Manchester City mwenye umri wa miaka 26 kufikia sasa na mwenye usuri wa Uingereza. Kalvin Phillips amejiunga na klabu cha West Ham United kwa njia ya mkopo na iwapo West Ham United watafurahishwa na mchezaji huyo, basi itarasimika West Ham United kulipa klabu cha Manchester City takriban pauni milioni ngapi? Tunazungumzia euro 40 ili kuweza kumnasa mchezaji wa West Ham kwa njia rasmi ya usajili mwezi ama msimu huu utapokuwa ukikamilika. Sio mwenzangu, unazungumzia vipi? Ni taarifa njema kwa mwana West Ham kujiunga na klabu cha ama Kalvin Phillips kujiunga na klabu cha West Ham United.
Ni sajili njema, niseme kwamba ni sajili njema kwa wana West Ham kwa sababu West Ham na wao huko vibaya vile, ni wachezaji wazuri, ni timu nzuri ikiwa chini ya mkufunzi yule Moyes. Na niseme ya kwamba timu ya Manchester City kidogo Pep Guardiola hesabu zake zinamchanganya anapofanya kuuza wachezaji na kununua wachezaji. Niseme kwamba ananunua wachezaji ambao wamefunzwa na mkufunzi mwingine na wale wake wenye amefunza na waachilia wanaenda huko nje wanakaa moto sana. Tukimwangalia Phillips mwenyewe ni moto akiwa Manchester City na anatumai kwamba atakapoingia kule West Ham atakuwa moto zaidi. Na pia vile vile hesabu mingi zinamchanganya. Angalia alimuuza mchezaji Palmer, sasa ni moto huku tukiangalia huko Barcelona kuko Cancelo na Gundogan, wachezaji wazuri. Kwa hivyo Pep Guardiola kidogo niseme ni biashara kwa sababu anatengeneza watu, wanauza wale wakali na anatafuta wengine anaanza kuwaunda.
Tukizungumzia hapo Manchester City sasa wameweza kumsajili kijana Claudio Echeverri kutoka River Plate kujiunga na klabu cha Manchester City rasmi. Sasa imethibitishwa hilo, lakini klabu cha Manchester City wameamua kuachilia kijana huyo Mwargentina mwenye umri wa miaka 17 na ataelekea miaka 18 hivi karibuni, asalie kwenye klabu chake cha River Plate hadi mwishoni mwa msimu huu wa 2024 kwenye klabu hicho cha River Plate na atachunga na klabu cha Manchester City kuanzia msimu ujao. Kumbuka kijana huyo atachunga na klabu cha Manchester City na ameweza kuweka sahihi ya miaka kama 3 hadi mwaka 2028 na nyongeza iwapo atafurahishwa kukaa ndani ya uwanja wa Etihad Stadium. Taarifa njema ingine kutoka kule Tottenham Hotspur Stadium yake Ange Postecoglou ni kwamba amethibitisha kwamba kiungo mshambuliaji wake James Maddison ameweza kurejea mazoezini na huenda akahusishwa tu kwenye mechi ya leo dhidi ya mwana Manchester City. Sasa habari njema kwa mwana Spurs ingine ni kwamba naye Dejan Kulusevski amepona na amerejea mazoezini. Hivyo bila shaka klabu cha Spurs kitakuwa kinawaka moto ama namna gani mwenzangu? Kumbuka Son Heung-min hayupo maana anashiriki kwenye yale mashindano ya Asian Cup, na kijana Pape Matar Sarr naye Yves Bissouma ako kwenye mashindano ya AFCON. Habari hiyo njema ya Maddison na Kulusevski kurejea, mwenzangu Francis, unaizungumzia vipi?
Maddison na Kulusevski kurejea michezoni kwamba hao ni wachezaji wawili wangwana kabisa, wanajua chenye wanafanya uwanjani, wanapokuwa na mpira wanajua kwamba lengo lao ni kufunga mabao. Tukimwangalia Maddison kutoka Leicester City ni mchezaji muungwana sana. Kulusevski tangu ajiunge na timu ya Tottenham ameonyesha uwema wake, ni mchezaji mzuri, anafunga, anapeana mpira pale inafungwa. Kwa hivyo ni wangwana wazuri sana. Na nikisema ya kwamba Son Heung-min hayupo, Son Heung-min ni mmoja kwa wingi wazuri, ni mmoja tu. Hata kama atakosa kuna wengine wazuri pale. Ukiangalia kuna mchezaji Johnson pale. Basi Tottenham iko sawa kukabiliana ama kukabana kona timu ya Manchester City. Na jinsi nilivyosema hapo kwanza, Tottenham wataibuka washindi, watampika Manchester City vibaya sana. Angalia huko Maddison amerejea, Kulusevski amerejea, huku mbele Richarlison yako walimsajili iwe timu Werner ako pale pia. So Tottenham iko sawa.
Amesema Tottenham ipo sawa kwa mechi ya leo iwapo Maddison atarejea na Dejan Kulusevski na kina Johnson wapo watashirikiana. Tungoje tuone mechi itakuwa namna gani kwenye kombe la FA. Sasa tumalizie kambi ya timu ya Manchester United yake Erik ten Hag kwenye tetesi swamisho wachezaji tu. Klabu cha Manchester United inaungana na vita vya kumsaka na vilabu vingine kama Arsenal ili kumnasa kinda mshambuliaji wa klabu cha Brentford. Namzungumza Ivan Toney. Wapo sasa Ivan Toney ataondoka klabu cha Brentford, Man United nao wameanza kuweka Vita zao na wameanza kutia makali sana wa mashetani wekundu, wanasema wanamtaka Ivan Toney. Kama si Ivan Toney basi ni Ivan Toney kutoka Brentford. Tungoje tuone kama United watapata sajili ya mchezaji huyu Ivan Toney, lakini hapo awali klabu cha Brentford kilikuwa kimesema kwamba hawapo tayari kabisa kumwachilia kijana huyu Toney kuondoka klabuni msimu huu. Iwapo watamwachilia basi itakuwa ni msimu wa choto. Kumbuka Ivan Toney alikuwa amepiwa ile ban na kutoshiriki baada ya kufanya gambling ama betting, lakini amerejea mechi yake na alifunga dhidi ya mwana Nottingham Forest kama sijakosea. Tungoje tuone United atampata ama ni Arsenal. Mwenzangu utazungumzia Ivan Toney atasalia, ataondoka? Iwapo ataondoka ni Arsenal, Chelsea ama ni United?
Nasema Ivan Toney mwenyewe alisema ya kwamba asiona mjusi pale halafu ajiunge kwa watu wanaoteseka mahali. Alipokuwa anazungumzia kati ya klabu cha Arsenal na klabu zingine akasema ya kwamba Arsenal wako moto, kwa hivyo anaweza jiunga na Arsenal, asijiunga na klabu nyingine. Na pia vile vile Brentford ikasema ya kwamba inataka utumishi wa Ivan Toney. Asimwachilie aende klabu yoyote, wanamtaka awatumikie katika msimu huu. Maybe msimu ujao wataona chenye watafanya. Kwa hivyo Manchester United pia anasema ya kwamba ni msimamo mbaya wanaoichukua kwa sababu wako na washambulizi wa kutosha pale mbele. Wako pale na Garnacho, wako na Højlund, Rashford, Martial hajatoka bado, wako na Antony, wako na wachezaji wazuri pale mbele. Kwa hivyo kumchukua Ivan Toney ni kuwalipu ama ni kuwalipia wengine muda wa kucheza kwa sababu watakosa nafasi ya kucheza. Yes.
Asante sana, sijui maneno yako ya mwisho tukifunga hizi tetesi za uhamisho wachezaji, matokeo tu kwa ujumla ya kispoti, alafu tufunganye funganye vilago.
Naweza sema kwamba uhamisho wa wachezaji unaendelea kuendelea vizuri, hata kama Tottenham imeonyesha nguvu sana ya kuwasajili wachezaji wengi na imekuwa ya kwamba ndo wale klabu yenye pesa nyingi huko London imemovertake mwana Chelsea. Si kitu mbaya. Nasema kwamba timu yoyote ni mzuri, inafuata na mfumo tu wa mkufunzi. Kwa hivyo timu zote hata zishindane pale, ile itashinda ishinde, yenye itashindwa basi itakubali kushindwa, kwa sababu wanasema asiyekubali kushindwa.
Sio mshindani basi.
Hiyo ndiyo iliyo ari kutoka hapa sasa nilipokuambia kwamba mimi ni Francis Mwana Galilaya kule kwenye Roho Mtakatifu alikoshuka.
Anasema ni Francis Mwana Galilaya, tumekuwa naye ndani ya Henrikh TV kule ambapo Roho Mtakatifu alipotoka, lakini sio Roho Mtakatifu. Hii ni Henrikh TV, nami ni Henry Gongela. Zidi kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Kumbuka tunasema siku zote waja Maulana tujalie jaala zake kubwa kubwa na ndogo ndogo, kesho itakuwa kubwa zaidi inshallah. Zidi kushare, kulike na kusubscribe ndani ya Henrikh TV. Mwenzangu kuwaambia jinsi ambavyo kwenye mtandao wako wa YouTube channel ama bado ni ile ile?
YouTube channel yangu ni ile ile, lakini katika mitandao ingine Facebook, Twitter, Instagram na mtandao wa X ni Francis Mwana Galilaya. Lakini huko katika mtandao wa YouTube utanipata nikijiita Amosa 07 TV. Huyo ni mimi hapo, na nakwambia kwamba hapo siku ya Jumapili kama sitakosea, tutakuja live tukuletee mechi za AFCON. Kuanzia hapo tutateremka nayo nayo hadi tamati.
Mechi za AFCON zitakuwa ndani ya ulimwengu wa sport. Henrikh TV utakuwa unapata matokeo jinsi ambavyo yalivyo. Alafu kwenye Facebook nitakuwa live, tutakuwa na jamaa wangu hapa sasa. Kazi imeanza, ndio tumeanza baba. Share, like na kusubscribe ndani ya Henrikh TV baba.